Bibi, unazungumzia nini?
Sasa hivi tunazungumzia ahadi ya vyama pinzani walioshinda. Je, zitatekelezeka?
Zile ilani
Zile ilani walizokuwa wamezitoa wakati wakiwa kwenye mchakato wa kutaka kugombea.
kwa wale ambao kuchaguliwa kupata nyadhifa tofauti walizopata, ilani zao zinakufa.
Mi naona zile zitakufa, hazitatekelezeka kwa maoni yangu mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye anaona tayari kwenye urais ametoka. Urais ametoka. Sasa hawezi akatekeleza. Hawezi akatekeleza. Umeona? Na ndio maana anakuwa na nani? Anakuwa na kusema mimi wakati ule, wakati niko kwenye uongozi, nilifanya vitu fulani, kwa hiyo hivi na viacha sifanyi.
Tukiangalia hivi vyama vilikuwa na nadi sera zao, vilikuwa na nadi ilani yao kwa Watanzania, lakini sasa hawajapewa madaraka. Kwa hiyo ilani inayoongoza nchi sasa hivi ni ile ambayo chama ambacho kiko madarakani. Vile ambavyo haviko madarakani sasa hivi haviwezi nani, ilani yao haiwezi kuongoza nchi. Labda kwa ushauri wangu, endapo kulikuwa kuna mambo ambayo ni mazuri ambayo yanaweza kuchukuliwa na chama ambacho kiko madarakani katika ambavyo vilikuwa kwenye ilani za vyama ambavyo haviko kwenye madarakani, viweza vikachukua, lakini kwa wenyewe kama wenyewe hawezi kuipeleka ilani yao ikafanyaje ikaiongoza, kwa sababu ilani ni ule mwongozo katika hiyo miaka mitano, ni mwongozo wa nchi katika hiyo miaka mitano. Sasa kama ile ilani yao haijapita na tayari hii chama kimeshatoa ahadi nyingi ambacho kiko madarakani kimeshatoa ahadi nyingi, kwa hiyo ina maana kwamba hakiwezi kuingiza ilani yao katika ilani ya chama ambacho kiko madarakani. Lakini kama kile chama kiko madarakani kitahisi kwamba ile ilani, yale mambo ambao chama cha upinzani kiliongea yanaweza kuisaidia nchi, kinaweza kikayachukua, lakini hiyo ni willing ya nani? Ya kile chama ambacho kiko madarakani.
Demokrasia inasema kwamba mwisho wa siku nguvu iko katika mikononi wa wananchi na wao ndio serikali inahudumia ili wafaidike. Je, ni rahisi kwa chama kilichoshinda sasa uongozi kilichopata utawala kurudi tena kusema bwana, wewe umeshindwa, njoo tufanye kazi na ilani yako hii naipenda? Inatokeaga hiyo kwenye nchi zetu Afrika na sana sana Tanzania.
Hiyo inaweza ikachukua ilani ya chama fulani hata kama kimeshindwa, kama ni ilani nzuri ambayo inaweza kuwa na mwongozo mzuri kuongoza nchi, unaona. Na kwa kufanya hivyo, tuna mifano labda kama chama cha CUF, nafikiri walipeleka ilani yao kukabidhi kwa Kikwete, unaona. Sasa ina maana kwamba Kikwete atachagua ni yapi mema ayafanyie kazi kwa faida ya wananchi.
Kwa hiyo je, vyama vyote vingine vya upinzani vilivyokushindwa vijaribu kuiga hiyo?
Ni itakuwa ni jambo zuri.
Tushushe watu alafu mada inaendelea. Karibuni na Tanzania, watu wameshuka, watu wamepanda, dari imejaa na ruti inaendelea, huku kudadavua masuala kuhusu maisha yetu kunaendelea. Bibi, unazungumzia nini kwa ajili ya watazamaji wapya?
Leo tunazungumzia kuhusu ilani za viongozi waliokuwa kwenye mchakato wa uchaguzi ambao waliokuwa wameanguka.
Ilani za vyama vya upinzani walioshindwa, je, itumike isitumike? Hivi vyama vifanyaje katika miaka mitano na kadhalika? Mzee wangu, kulikuwa na vyama vingi, nafasi chache, mimi nimepata, wewe ukakosa. Zile ilani zako zitumike vipi? Au ndo basi kwa sababu umekosa unafifia mpaka miaka mitano minne mingine?
Mimi nafikiri system nzima kwanza ya uongozi hapa Tanzania ilikuwa ibadilike, kwa sababu inawezekana chama kimeshindwa, lakini manifesto yake ni nzuri, ikaingizwa katika mchakato wa uongozi.
Naam. Yes.
Sasa na hili haliwezekani mpaka katiba ya nchi ibadilishwe, iruhusu hiyo.
Iruhusu hiyo.
Sasa katiba ikiruhusu, mfano mzuri Zanzibar.
Naam.
Zanzibar tulikuwa na fujo sana wakati wa uchaguzi, lakini ilipofikia kwamba wenyewe wakakubaliana kwamba sasa tuenda serikali ya pamoja, japo kuwa inaonekana ilani ya chama kilichoshinda pengine labda itakuwa ndio ilani itakayoongoza nchi, lakini na wale wanaonekana wameshindwa nao wameshirikishwa, na inaonekana manifesto zao ni nzuri na pengine zinaweza kuwa nzuri zaidi kuliko hicho chama tawala.
Naam.
Ndio maana umeona uchaguzi mara hii umefanywa kwa amani kabisa, kwa utulivu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wananchi walio wengi walikushakuwa na tamaa kwa vyovyote Hili jambo ni letu shirika. Sasa Tanzania kwa jumla hivi sasa, kwa muono wangu mimi, hii katiba yake, yani hii katiba hii bado ina favor mfumo wa chama kimoja, inakuwa inakibeba chama tawala. Kwa hivyo kama wanavyozungumza wenzangu wengi, mimi nahisi kwanza pafanyikane marekebisho ya katiba, marekebisho ambayo yataruhusu serikali ya pamoja, sio serikali ya kung'ang'ania chama kimoja tu.
Ili iruhusu hizi ilani za vyama viingie.
Ehe, ili ipate kuruhusu ilani za vyama vingine nazo ziweze kufanya kazi.
Vifanye kazi.
Wakati wa kucheka umefika. Bwana James Gayo, una nini leo kwenye katuni?
Tuni
Kama chama kwamba leo sisi chama fulani TTTTPCC nini whatever, tutakuwa eneo fulani tukielimisha wananchi kuhusu elimu ya uraia. Hii ni kabla kabisa hata uchaguzi, miaka mitatu labda kabla, unaanza elimu ya uraia, mnajenga, mnaenda vijijini kwa kueleza kwamba jamani, Nyerere ameshafariki, kwa sababu kuna watu vijijini kisiasa wanafikiri bado Nyerere bado, vitu kama hivyo.
mpaka leo.
Kwa nini hatuvioni kwenye jamii yetu, mzee wangu?
Hizi ni dosari za chama tawala. Ni dosari kwa kweli, inabidi ziondoke kwa sababu tunaona kabisa kabla ya uchaguzi kuna mtu ambaye alikuwa anahojiwa anasema ni afadhali uchaguzi ungekuwa labda ungeahirishwa mpaka labda mwezi wa 3 au wa 4 ili barabara ziendelee kujengwa. Kwa sababu kuanzia mwezi wa 10 barabara zinaanza kujengwa, mchakato mwingi, yes, zinatimizwa.
Ilani zinatimizwa,
Kwa hiyo kuna mtu ambaye aliwahi kusema kwamba okay, fine, kwa nini uchaguzi usi extend mpaka labda Julai labda au Juni ili watu waendelee.
vitu viendeende.
Yes. Kwa hiyo ni tatizo binafsi la chama tawala.
Alright, tushushe watu, tukirudi mada inaendelea. Tumerudi wa Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea ndani ya daladala. Ilani ya vyama vilivyoshindwa kwenye uchaguzi, vyama vya upinzani itumike vipi, wafanye nini kuweza kusaidia kuleta maendeleo. Tunajali tena, labda chama changu nikihudumia hichi, niendelee kuelewa hichi kuhusu chama hichi, ilani tufanye hivi, tusaidie kushauri kama kwenye uongozi. Tupo au yametupwa?
Mara nyingi viongozi wenyewe wanaogombea vyama pinzani wakiona kama vile uchaguzi umeisha, huwa wanakata tamaa, wanatulia tu moja kwa moja.
Tunaendelea na kipindi, mada inazungumzia ni ilani na ahadi ya vyama vya upinzani zilizoshindwa zifanyweje. Mzee wangu, suluhisho sasa, unawaambia nini hawa wenye vyama upinzani walishindwa? Unawaambia nini serikali? Maoni yako kwa wananchi kuhusu hili swala tunazungumzia?
Vyama vilivyoshindwa haviwezi kufaidia ilani zao kwa sababu katiba hairuhusu.